Hawa. Maana hata nimekutana
Wewe si umesikia kwenye kikao?
na Bibo kama ananisalimia kama umeona?
Unajua nini? Ngoja nikwambie, hata kwenye kikao nadhani wewe mwenyewe umeshuhudia wanavyonungunika, hawajapenda kile kitu. Japo na mimi mwanzoni iliniumiza, lakini kwa jinsi ulivyonielezea situation nzima nimekuelewa sana na kuhakikishia sitotoa hii siri milele.
Mimi ndio kaka mkubwa.
Mwambie shemeji asije akadhubutu, kwa sababu wewe yule yupo chini yako, asije akadhubutu kwenda kusema sema kwa watu.
Ndio. Hawezi. Ananiogopa sana yule.
Tuenda kwa matajiri kakaangu.
Ni hivi wewe haya maisha utayasahau, mimi haya maisha nitayasahau.
Nakuvaa hivi.
Umeona? Haya maisha ya kuvaa hivi tutayasahau, maisha ya kusubiri sijui upate dagaa nini utayasahau. Kikubwa usiwaambie wale ndugu zako. Zingatia kuwa makini, mimi mteja nitamleta. Nikutakie safari njema.
Sawa kakaangu. Na mimi nakutakia sawa kaka.
Shughulika, shughulika. Sawa sawa.
Tutaonana.
Ah bana.
Haya, msalimie shemeji.
Salimia familia. Haya sawa.
Nitawasalimia.
Haya sawa. Wewe maisha utayasahau hayo.
Ah, kaka.
Hey.
Nashukuru sana.
Haya sawa.
Haya kaka. Swala hili.
Tunaenda kupanda panda marando haya.
Eh.
Na shemeji yako akashughulikia shughulikia kuna mimi naenda kuangalia angalia mifugo yangu huko chini.
Basi sawa, mimi ngoja nielekee pale bondeni kwanza nikaangalia angalia kidogo.
Unaenda kule shambani kwako?
Eh.
Okay. Hawajambo ndugu zako?
Wote hawajambo.
Okay.
Mm.
Sawa. Shemeji yako wewe bana, mimi naenda watu tukaangalia angalia hapo shambani hapo.
Bye shemeji.
Sawa.
Wasalimie sasa.
Sawa bwana.
Pasha, msalimie sana Pasha.
Haya. Tuongea kama watu kweli hapa. Kwa mnatenda haki kama mnavyoongea. Eh.
Kafaridi vipi, mbona vile unaumwa?
Unawaza nini? Eh?
Uko chini huko rafiki yangu hamna kila kitu.
Wapi?
Kazi tuchanganye huku tuchanganye.
Shambani?
Alafu kule pazuri pazuri ndo wakapewa mjinga.
Ndio hivyo
Kwani ulishuka kule?
Nimetoka huko muda si mrefu.
Ndio hivyo kashapewa.
Nilikuwa najua ni kwangu tu kule, kumbe na wewe. Eh?
Yaani kule majalubani kumekauka.
Utafanya kilimo cha umwagiliaji, utakuwa unatoa maji ziwani, wewe unalima majaruba yako, lakini hamna.
Ndio nalimisha ng'ombe.
Hivyo vitu.
Pagumu.
Alafu amechagulia sehemu nzuri.
Yaani sio sehemu, yaani kila kitu kizuri. Nyumba nzuri, mashamba mazuri. Na sisi ndo wanakuja kutupa sisi, tunaanza kuhangaika mpaka mbavu nalala zinakuja. Ila haina shida tu. Mvua itanyesha.
Haya yalibaguliwa kabisa kwa sababu yani yale dhaifu dhaifu dhaifu, yani mabaya mabaya mabaya.
Sasa utafanyaje kaka kaishapanga?
Yametengwa kivyake. Yaani mazuri yamewekwa kivyake, mabaya kivyake. Sasa na nyie mshtuki kama kuna kitu hapo.
Tushtuke nini sasa?
Utafanyaje kaka kaishapanga?
Huyo ndio kapanga, hajapanga mzee wala nini, huyo huyo.
Na baba.
Kudum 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 dum, natoka shambani kulima.
Sasa mke wangu, unajua tuna muda mrefu sasa toka tumeoana.
Bima. Mm.
Na umekuwa mwanamke bora kabisa.
Asante.
Unanifanya niendelee kujiona kabisa mimi ni mwanaume wa pekee hapa kijijini.
Mm.
Ukiwatazama wote kijiji chote hiki chote.
Mm. Asante mume wangu, nashukuru kama umelitambua hilo.
Eti mimi nafurahia sana.
Mm.
Yaani kila nikikutazama hivi, you are beautiful girl, wazungu wanasema.
Mm. Asante. Mm.
Kuna namna
Mm.
nilikuwa na zungumza zungumza na wazee wenzangu kule.
Eh.
Wanasema kwamba mke wako bana ana hekima sana.
Mm.
Nikasema kwa najivunia. Najivunia kuwa mwanamke ambaye kwa kweli amefunzwa, akafundishika.
Asante. Mm. Mm, asante.
Sio hata mashemeji zako hao, wifi yako pia, kipindi mama yupo, baba yupo, walikuwa kila mtu ananiita, anasema bana kweli hapo umepata mwanamke.
Mm, nampenda sana ufi yangu. Mm.
Pata mwanamke vizuri kabisa.
Habari zenu ndugu zangu.
Marahaba.
Kwema, shikamoo kaka.
Marahaba.
Kaka shikamoo.
Baba.
Kwema, za huko.
Nzuri.
Za huko ulikokuwa umeenda.
Mwaka huu unanunua pikipiki. Maana mahindi, aise, ile shamba lile.
Wapi?
Namshukuru Mungu.
Acha we.
Vipi huko kwenu?
Si yako sawa tu.
Hamna shida yoyote.
Yapo sawa.
Na sisi labda tukanunua hata pikipiki na sisi.
Wewe kwenye mawe mule ulipopewa mule.
Kwa hiyo wewe kapasho wewe. Kwa hiyo una enjoy, wewe unalima huko, mashamba mazuri, nyumba nzuri, wengine tumepewa pagumu hakueleweki.
Sasa kwani niliandika mimi? Niliandika mimi?
Sikia. Wewe shida yako nini?
Niliandika mimi.
Wewe shida yako nini?
Sasa kinachonunulia
wewe mbwa wewe, usitaki kuwa unaongea kama unatugombeza, sawa? Vitu umepewa kivyako huko, kalime kivyako. Ama sio kwa kuja kuanza kututambia unaona pikipiki, utanunua pikipiki ni zako. Hebu kwanza nenda huko.
Linawauma hilo. Ila niwaambie kitu kimoja. Mtu akitaka shamba kulima kwangu pale namkodisha. Siwezi kumpa mtu bure. Mtakoma mwaka huu.
Kwa sababu
nitawapa lifti.
Kwa sababu nao ulipewa na hela eh.
Tulieni hivyo hivyo.
Pongeza sana mwanamke wangu.
Asante.
Kikubwa nafikiria nilikuwa nazungumza na Pasha. Haya maisha utakuja kuyasahau. Haya maisha utakuja kuyasahau.
Wewe usiniambie.
Utakuja
Kwa hiyo tunaweza kununua hata sisi pikipiki.
Pikipiki tena, pikipiki.
Ila mume wangu jamani nakupenda.
Yaani mke wangu pikipiki. Sisi ni moja kati ya watu ambao watakuja kuwa wakubwa sana.
Wewe
na Yesu unafahamu maono yangu, kila kitu ambacho nakueleza. Umeona? Kwa hiyo usione sasa hivi tunavaa hivi nini kwa muda mchache sana.
Yatakuja kuishi.
Unajua mke wangu, mimi ile nyumba mimi nitaiuza. Mimi nitaiuza. Japo ile siku nilikuwa nazungumza pale na Pasha, ni kama uelewi hivi, lakini mimi nitaiuza.
Sasa umeshasema wewe mimi nipinge nani?
Ndio. Hapo ndio nakupenda. Hapo ndio nakupenda mke wangu mimi. Hivi hutaki maisha mazuri wewe?
Nataka sasa
Hawa marafiki zako hao wote hao marafiki zako hao wote lazima, yani maisha yetu tunataka kila mtu awe anatunyenyekea. Kwa nini usifurahie? Upate mwanaume mwingine kama mimi wapi?
Yeye nakupenda sana mume wangu, ndio maana sikukosea kuchagua wewe.
Kabisa.
Asante Mwenyezi Mungu.
Mimi nakupenda. Waitaka niwape ile nyumba, mimi ni mpumbavu kiasi hicho niwape ile nyumba? Yaani niwape nyumba.
Unajua mwanzoni nilianza kulalamika. Nilikuwa najisikia.
Nilijua tu kwa sababu haujui haya mambo. Tulia. Utapata vitu Utapata Hiki kichwa ni hatari.
akili wewe. na akili.
Mtu wenyewe anampangika pangiki. Sasa
wewe kwanza unazo gani kwanza?
Nataka yani tutumie njia za kisheria. Sema sasa tunatumia siku na vitu, kuna nyaraka, sio kuna manini, yani kila anachokifikiria kinafika mwisho. Kila anachokifikiria
kinafika. Hapo ndio unafeli. Utumie njia za kisheria. Sheria wapi na wapi? Hiyo ndio atakiwa tumuue sheria. Unaongea sheria tena?
Sasa nataka unamuua muaje kwa mfano? Unamuaje?
Namuaje? Unajua mimi mpaka nafika hapa ndo nana Rajabu. Si unamjua?
Shamjua.
Huyo Rajabu mimi naongea naye. Yaani kanipa details zote kuhusu kwenda kwa mganga. Tayari ashaniambia anamjua. Hiyo ni kuua tu yani.
Unajua umesema kuua, ni kwamba sijakuelewa. Shaona. Mungu yani huko sijafikiria kabisa yani.
Na hiyo tusema njia za sheria. Sheria hapo.
Sasa
hiyo ni kumuua.
Tunafanyaje sasa?
Kesho ameniambia kama kesho akipata muda atakuja atatuchukua afu tuende kwa mganga wake.
Kwani leo kimeshindikana nini?
Leo Sasa mwenyewe ndo kaniambia kesho.
mpaka kesho. Yaani wanataka leo ilikuwa inatakiwa afanyiwe kazi.
Sasa usio na haraka, usio na haraka.
Sababu haiwezekani vitu vyote vizuri apewe yeye, afu bado mdogo, afu bado anavimba rafiki yangu. Unategemea nini? Sidharau.
Ishakuwa. Sasa kama wao wametumia njia zingine na sisi itabidi tutumie njia zingine.